Red card ya leo nafikiri kila mtu kaiona, sidhani kama ilikuwa red card kwa sababu ni mpira ambao sikuenda kumgusa mpinzani. Kwa hiyo sijui referee alikuwa anafikiria nini na kuna VAR, kwa hiyo siwezi kusema ni uchezaji au vipi kwa sababu sikuenda kucheza foul. Kwa hiyo
Maybe mashabiki wanataka kusikia neno kutoka kwako. Tunapoteza mchezo wa kwanza, bado tuna michezo miwili.
nafikiri kila mchezaji anajua nini anafanya uwanjani na kila mtu anajua kundi letu la timu za design gani. Nafikiri mchezo leo ulikuwa ni mchezo mkubwa na mchezo mgumu, na tutajipanga katika michezo mingine tuweze kupata matokeo ya ushindi.
Shukrani sana.
Asante.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah, yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.